Wanakuja kutu challenge kwa challenge kubwa. Sisi tunakuja kuangalia namna gani winga ataingia kwenye mifumo akikutana na kina Nzengeli, namna gani timu ina uwezo wa kuperform kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo na michezo mingine mikubwa ambayo ipo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hawa ni sehemu yetu kama ya mazoezi.
Ni sehemu ya mazoezi, lakini tukirejea nyuma kwenye michuano hii ya FA kwa maana ya CRDB Federation Cup, tumeshuhudia surprise kibao pia kwa upande wa watani zenu walishawahi kutolewa na Green Warriors, wakatolewa pia na timu zingine za madaraja ya chini, pengine nyinyi Mashujaa, pengine nyinyi hamchukui kama tahadhari ile?
Mashujaa. Tahadhari ipo, tahadhari ipo, lazima iwepo. Wachezaji hawapaswi kuingia wao kama ambavyo sisi mashabiki tunaingia, na hili huwa nalisema wazi tu, wachezaji wana perception zao, wanatakiwa kumsikiza mwalimu, mbinu alizowapa, wasichukulie mchezo rahisi, kwa sababu wanaocheza wote ni wanaume. Yaani wachezaji wanapaswa kuingia kwamba tunaenda kupambania matokeo, ila sisi mashabiki, hayo mambo ya kupambania matokeo, sisi tunakuja kushangilia ushindi. Yaani si ndo kazi yetu. Tunatoka nyumbani, tutalipa nauli, tutalipa viingilio, tunakuja kushangilia ushindi. Kama kuna mtu anakuja uwanjani anakuja kushangilia maumivu, hawezi kuwa shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga anakuja kushangilia ushindi uwanjani. Sasa namna gani ushindi unapatikana? Wachezaji ndio wanaopaswa kujitoa kwa 100% kututafutia ushindi ili sisi tuendelee kuja viwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo surprise huwa zipo na wanakutana nazo wenzetu, lakini sisi huu ni mwaka wa tatu sasa hatujakutana na surprise hiyo, kwa sababu ukikutana na hiyo surprise kwenye kombe la FA maana yake unafungwa unatoka. Sasa sisi hatujafungwa, huu ni mwaka wa tatu kwenye kombe la FA.
Hamjawahi kupoteza mechi.
Hatujawahi kupoteza mchezo wote wa FA. Ndio maana tumekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, na huu tunataka tuubebe ni wanne na tutaubeba. Tutaubeba.
Godi, kwamba hawa wachezaji wapya, kwamba timu ya leo, hii mechi ya leo inaweza ikawa ni kipimo sahihi kwao,
Kipimo ni kipimo, yaani usije ukadharau mechi, usidharau mchezo. Wakati mwingine wachezaji wakiwa wapya wanahitaji, kuna aina ya michezo ambayo itawatambulisha wao kwa mashabiki na kuwapa imani moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukachukulia ni mchezo wa kawaida, lakini kwa wachezaji wapya ni mchezo muhimu kuonyesha viwango, kuonyesha namna gani ambavyo wanaweza kuonyesha viwango vyao. Kwa hiyo tunaamini watatuonyesha tu.
kwamba hapa inaweza ikasaidia au wanaweza wakajiandaa na mechi nyingine kubwa ambazo zinakuja,
No, huu ndio mchezo unaowahusu na wanapaswa kuonyesha kitu ili watugaie imani kwamba kwenye ligi kuu wakipata nafasi wataonyesha quality kubwa. Kuna wachezaji wamesajiliwa hapa kwenye hizi timu zingine na hawajaonyesha huo uwezo ambao walidharau michezo. Sio, umeelewa? Kuna wachezaji wana michezo 6 mpaka sasa hivi hawana magoli, wamesajiliwa kwenye hivyo vilabu vingine na walipata michezo ya kawaida ya kuonyesha uwezo, walishindwa. Kwa hiyo wachezaji wetu waliosajiliwa hapa wanatakiwa kuonyesha uwezo leo. Hakuna kudharau Gapco wala Gopco. Yaani atakao onyesha uwezo wako, onyesha ili mashabiki waitike.
kwamba lazima timu ya leo ipate, yaani timu yenu ipate ushindi mkubwa sana kuanzia.
Ushindi lazima. Ushindi lazima, na wenyewe wanatakiwa wafunge. Mwenye uwezo wa kutoa assist kama fullback au sajiliwa kama beki atakiwa naye aonyeshe uwezo wake wa kutoa assist.
Asante sana.